Sema huyu shekhe akipita anatoa harufu, ananukia kama pahala wanapita pita majini hivi, wanapita majini kule, harufu ya kunukia. Nyinyi Waislamu, mitume wote walikuwa ni watu wa manukato. Si sahihi Muislamu kutembea unatoa harufu ya mihogo mibichi, unatoa harufu ya kiperapera. Lazima unukie Muislamu. Ndiyo manhajul anbiya, na hii ndiyo manhaji yangu. Mus'ab ibn Umair al-Abdari radhiyallahu anhu, perfume aliyokuwa akitumia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, perfume aliyokuwa akitumia, na mimi natumia perfume ya sasa. Kwa hiyo ina maana mashekhe tuwe ovyo ovyo tu, sawa, tuwe ovyo ovyo tu. Yani shekhe aonekane yupo katika nyumba ya kupanga, naye vile vile chooni kaingia mtu, toka nakuja mimi. Shekhe huyo anakimbilia msikitini, huyo shekhe mpishe nyumba za, yani ionekane shekhe maisha ya dhiki dhiki. Ndiyo mnapenda. Acheni roho za kwikwi. Bajaji sio zangu, chukueni hiyo, imeenda. Ndugu zangu katika imani, nilimkodisha siku moja yule dereva bajaji pale Mapipa, nikamwambia nipeleke nyumbani. Tukaingia barabara ya Kondoa hii, kuna pahala Wapemba wanauza samaki, ndugu zangu Wapemba. Nikasimama pale, nikamwambia nisubiri, nachukua samaki hapa. Nikamwambia samahani, eti huyu shekhe nitampata wapi? Bajaji hiyo, huyu shekhe namuhitaji. Dereva ananiambia wallahi mzee wangu hata mimi mwenyewe simjui huyu shekhe, nitamuuliza bosi. Waislamu, kwa nini mnakuwa na roho za hivi kwa mashekhe wenu? Acheni roho mbaya kama ndimu, acheni roho mbaya kama nanasi. Nanasi katika matunda yenye bifu, na Waislamu mna bifu za nanasi. Nanasi ukilila mwanzo linakuwa tamu, lakini ukinywa maji machungu. Ndio roho zenu.
IQRA Online TV.